Alright, karibu kwenye sehemu ya pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Madu Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe tu kwa kiduchu maeneo ambayo nilifika. Naam, nilianzia eneo la Embu, Embu mjini. Kumbuka ni kule Embu. Siongee kuhusu Mwangaza. Mwanga umempata Mwangaza ako sawa. Lakini basi kule Embu nilifika tu kule katika pita pita za kwangu, na kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo kuna kalameni mmoja wa hapa aliyemnunulia demu simu ya bei ghali akitamani wawe wapenzi, alijuta baada ya kuachwa na demu kwenye mataa. Yaani umepata pahali mwanadada ambaye unampenda na mnaenda naye kanisa. Kwa hivyo jamaa akaona huyu dada akashindwa kumrushia mistari. Akafika mahali akaamua kumtafutia simu ya pesa. Eh? Simu ya pesa. Ukisikia jamaa kutoka Embu amenunua simu ya pesa. Siongei kuhusu Kisumu, Embu. Hey, huyu amesacrifice. Simu ya bei ghali. Baada ya kumpelekea, alafu demu akachukua. Na alichukua tu simu. Unachukua simu na unajua mpendi. Alichukua simu lakini akamwacha kwa mataa. Ai kina dada, sometimes kama hutaki si utaki, kataa kila kitu. Mpaka unachukua simu alafu unamkataa mwenyewe. Jamaa alibaki kulia kwi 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 na ku ku ku. Aya. Mtu kama unamwambiaje kama rafiki yako? Achia hapo. Naam. Nikatoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Tembo iko kule Sotik. Tembo iko kule Sotik ambapo basi kuna polo mmoja wa hapa alifutilia mbali sherehe ya kufurahia kuzaliwa kwa mwanawe alipopata fununu kuwa, alipata fununu zipi? Alipata fununu kuwa huenda huyo mtoto si wake. Kuna watu wanajua kuchomea. Yaani najiuliza, mmepata mtoto mnafurahi, yee, alafu unasikia uko sure mtoto ni wako? Ai, unaanza kuangalia masikio, unaangalia mapua, ai, by the way, unaangalia macho vile inakaa. Ai, unaanza kujiuliza maswali. Sasa swali najiuliza, of course ilibidi sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto ikakatisiwa mbali, lakini najiuliza iwapo ataenda hospitalini wapime, alafu agundue kwamba ni mtoto wake, atakaje? Mke wake atamuonaje? Kwamba ulifika mahali ukanishuku kwamba mimi si mwaminifu na kabisa ukaamini watu huku niamini mimi. Naam, na kwa upande mwingine akienda hospitalini wagundue kwamba kweli si mtoto wake. Ai, kwambia hapo kuna maneno na yule mwenye alileta maneno. Ai, anyway, kuna vitu zingine, kuna ukweli mwingine ni heri usijue, au sio? Ni heri usijue. Naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Nyali. Nyali, Mombasa. Kuna mwanadada mmoja wa hapa alilalamika kuwa ndoa yake ilikosa amani tangu alipoajiri yaya kumsaidia kulea mtoto wa kazi nyumbani. Yasemekana kwamba demu huyo alisema kabla ya kuajiri yaya huyo uhusiano wao ulikuwa sawa na mmewe, lakini alipomwajiri tu uhusiano ukaharibika. Swali najiuliza, majukumu yapi ambayo umepatia huyo yaya? Maybe umempatia majukumu ya kila kitu, yeye ndiye anapika kila kitu, yeye ndiye mpaka anaenda anatandika kitanda yenu. We, anapelekea mzee maji kwa bafu. We, sasa shida iko wapi? Anyway, maybe pia ni mawazo tu. Maybe tu mzee amekuwa busy, sijui. Lakini chunguza, labda tatizo ni wewe. Anyway, yalifanyika wapi? Nyali, Mombasa. Nikimalizia eneo la Kivaa Masinga, yasemekana kuna mdada mmoja wa hapa alijuta kuuza shamba lake baada ya kupagawishwa na jamaa fulani. Yaani alipata jamaa akaingia kwa uchumba, akajua hapa nishapata mwanaume ako sawa, rangi kabisa kidogo imebadilika tao kidogo, mwanaume ako sambamba, miraba minne, ako safi, akajua amefika. Jamaa mistari anayo, kumrusha mistari, dada akajua ashafika. Kumbe hakujua. Akaenda akauza ploti moja juu jamaa alimwambia nataka tufungue biashara, unajua kazi ya kuajiriwa sometimes si poa sana, unaweza futwa kazi. Jamaa akajipanga. Baada ya kujipanga vizuri, dada akauza shamba, akaona haitoshi, akauza shamba. Alikuwa na ploti mbili, akauza zote. Jamaa alipopata pesa akaingia mitini. Dada sasa mpaka wa leo analia. Haya, amini tu mtu kama mshaoana, kabla muoane ni wa wenyewe, achana naye. Kai nacheka lakini analia. Anyway, niruhusu ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM, nijuze lipi nimekubamba zaidi. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa VMM, nawapenda sana, au sio? Subscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Bye bye. I love you all. Mwah. God bless you.